Serikali za Tanzania na Cuba zipo katika mchakato wa kupanua kiwanda cha viuatilifu vya kuulia mbu cha Labiofam kilichopo Kibaha mkoani Pwani ili kiwe na uwezo wa kuzalisha mbolea na dawa nyingine za kuua wadudu waharibifu wa mazao ya kilimo. Maazimio hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Grace Magembe wakati wa ufunguzi wa kikao kati ya serikali za Tanzania na Cuba, ambapo wamejadiliana kuhusu upanuzi wa kiwanda hicho kinachoendeshwa kwa ubia baina ya serikali hizo mbili. Katika kikao hicho cha siku mbili, Dr. Magembe ambaye ni kiongozi wa ujumbe wa Tanzania unaojadiliana na ujumbe wa Cuba kuhusu maendeleo ya kiwanda hicho, amesema kuwa anayo matumaini makubwa kwamba wajumbe watafikia makubaliano yatakayokuwa na manufaa kwa wananchi wa pande zote mbili.
Kama tunavyofahamu, nchi yetu asilimia 70 mpaka 80 ya wananchi wake ni wakulima. Kwa hiyo kuwepo kwa kiwanda hiki na uzalishaji wa hizo mbolea pamoja na viwadudu itakuwa ni fursa nzuri kwa wakulima wetu, lakini pia kwa nchi yetu katika kuendeleza sekta ya kilimo na wananchi kujipatia kipato kupitia mazao ambayo watayapata.
Kwa upande wake, kiongozi wa ujumbe wa Cuba ambaye ni mkurugenzi wa uhusiano wa kimataifa kutoka Wizara ya Kilimo ya nchi hiyo, Bwana Orlando Diaz Rodriguez, amesema kuwa uwepo wa kiwanda hicho ni ishara ya wazi ya uhusiano mzuri uliopo kati ya Cuba na Tanzania. Aidha, Orlando Diaz Rodriguez naye ameeleza matumaini yake kuwa majadiliano hayo ya siku mbili yatakuwa na faida kubwa kwa maendeleo ya sekta ya kilimo ya Tanzania na azma ya serikali ya kupambana na ugonjwa wa malaria na hatimaye kuangamiza kabisa ugonjwa huo. Endelea kushare, kulike na kufollow mitandao yetu ya kijamii YouTube, LinkedIn, SoundCloud, Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili uweze kupata habari za uhakika za Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na habari za uhakika kutoka kwenye balozi zetu kote duniani.